Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Team Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch, vile vile Omah Lay. Tanasha Donna Oketch bana, nimetoka kuletea habari moja hapa, alikuwa na show yake juzi kati hapa, siku ya juzi, ilikuwa ni ya usiku wa kuamkia jana ya shua, alikuwa na show yake vitu kama vile nini, alifanya kwa uwezo wake, ilikuwa ni bar na restaurant, vitu kama vile anaimba. Lakini sasa Team Zari wakasema kwamba hana uwezo, ametia aibu, amefanya nini, lakini ni mwanzo huo, itafikia hatua atakuwa atafikia ataboresha, kwa sababu yeye mwenyewe wanakuambia kwamba hivi inabidi ufanye kitu watu kukosoe, halafu ujirekebishe mwenyewe. Kama una kujirekebisha, ujirekebishe kwamba hapa nimeambiwa hivi siwezi, nitakubidi nikufanyie kazi. Hivyo ndo unakuwa unajifunza. Lakini ukisema kwamba mimi ni mimi, sitaki ushauri, sitaki ni nini, maana yake unabaki vile vile, unabaki hauna kitu kipya siku zote. Inabidi ufanye, ukosolewe, ujifunze. Kwa hiyo kumuongea kwake, kumuongea vibaya sio kama mnamcheka labda ameaibika, ila yeye ndo anajifunza kitu. Sio kwamba okay, I got your point, nitakuwa nifanye hiki na hiki na hiki, unajua zile. Tukiachana na hiyo, pia Team Zari wenyewe wamekuja hapa kumwandama na kumkumbushia. Ulituambia kwamba si wewe upo na Omah Lay, lakini sasa mbona hatukuoni? Mbona hatukuoni wewe na Omah Lay tena, kulikoni? Kulikoni, nini kinachoendelea wewe na Omah Lay? Lakini Omah Lay yeye kipindi yupo Kenya aliweza kusema kwamba she just my friend na sio mpenzi wake. Tanasha ni rafiki yake, ni girlfriend wake, ni rafiki tu wa kitu kama vile, lakini si mpenzi wake. Sasa watu useme tu hawataki kuamini, wanaisigi, yani wanadanganywa. Unajua sio washakalili hivyo mastaa wengi wakiongeaga hivi, lakini mwisho wa siku wanakuja wanakuta wameongea opposite, ni uongo, alafu mwisho wa siku tunakuja kuona ni wapenzi. Sasa wanaamini kwamba Omah Lay pia aliweza kuwadanganya, wanaamini Omah Lay aliwadanganya Tanasha na Omah Lay ni wapenzi, lakini msika ishakataa. Na tumeona sawa kwa sehemu tofauti tofauti. Kwani shilingi ngapi? Uweze ukawa na rafiki yako wa kike mkachukua mkapelekana sehemu kuenjoy maisha, inawezekana kabisa. Unajua zile kuswim, mnaenda kuswim na rafiki yako, vitu kama sema tu ni hivyo. Afrika tu wengi tumesha claim mambo kwamba ukiona mwanamke na mwanaume wapo sehemu wanakula dinner, si nini, lunch, breakfast, swimming, wapi whatever, wanaamini kwamba hawa watu ni wapenzi. Kumbe hapana, kuna wengine tu ni marafiki tu kama marafiki. Sasa Team Zari hapa wamekuja kuchukua posti hiyo picha wakaposti na kusema kwamba hivi hili penzi limeishia wapi? Au kawa kama vile Hamisa pamoja na watu wake anafichwa fichwa na yeye. Yaani Tanasha Donna pamoja na Omah Lay penzi lao limekuwa vile la Tanasha yeye la Hamisa anavyofichagwa tu na yani hataki kuwekwa public. Mbona limepotea ghafla? Anauliza mbona limepotea ghafla? Halijapotea penzi lipo, sema ni kwamba wewe ndo hawataki kuwapa wambea time ya kwanza kuongelea mapenzi yao. Kwa nini wakufaidishe wewe ili iweje? Kuna bidi sometime vitu vifanye kwa private, sio kila kitu lazima kionyeshe kwa watu. Huyo akasema kwamba I told Zuhura, nishamwambia Zuhura that this one will end in premier tears as they called me hater. Kwamba niliwaambia kwamba jamani, hili penzi litaishia kwenye machozi, majonzi. Wakaniambia kwamba mimi ni haters. Nilimwambia Zuhura, Zuhura tunamfahamu ni Team Tanasha kindakindaki. Ni dada mmoja ambaye anapatikana Kenya, ni shabiki wa Tanasha kindakindaki. Ukimwongelea Tanasha mbele ya Zuhura anaweza kukupiga hata mabanzi. Wasema kwamba siku zote wanaoitaga watu eti ni maheta kwa sababu mkiwaambia ukweli wanachukia. Sasa endeleeni sasa kujiaminisha kwamba nyie mpo na Omah Lay wakati aishaachwa, aishatumika akaachwa. Jamani, nyie mnajuaje kama alitumika akaachwa? Je, kama hatajua kufanya hicho kitendo, alikuwa tu ni marafiki wa kawaida? Nyie mnaamini kila mwanaume anayekutana na mwanamke lazima amtumie? Sio wote wako hivyo jamani, sio hivyo. Yaani wote mkijengea hiyo mentality nyie mtajikuta mnakuwa mnapotea sana. Unajikuta unashinda hata kuwa na rafiki wa kiume kwa sababu unahisi kwamba atanitongoza nini. Kuna wengine ambao sisi tupo kabisa kama mimi nipo tayari kuwa nina mara kwanza mimi by the way mimi na marafiki wa kike kama zaidi ya 10, ninao wengi sana. Yani tunaongea mambo, tunabadilishana mawazo, tunafanya nini hivyo yani unajua, na sometimes naweza kukwambia oh, una time uje unitembelee, vitu kama vile unaenda kutembea nini hivyo, mnabadilishana mawazo, lakini sio mpenzi wako. Unasema kwamba poor Tanasha jamani, she go back to radio.
Is better akarudi kuwa mtangazaji, la sivyo ataendelea kuaibika. Maskini Tanasha Donna Oketch inabidi arudi kwenye radio kwa sababu ni aibu juu ya aibu. Wanasema kama kawa kama dawa, wanaendelea kuenjoy. Wanasema kwamba kwa Likiloze, wanasema kwamba hiyo matiti jamani hapana, hiyo matiti jamani ni hapana. Tanasha matiti yako kayatengeneze, matiti hayajakaa poa, hayajakupendeza hata kidogo cha rangu. Kama matiti ya Tanasha Donna Oketch hajampendeza hata kidogo, akatengeneze upya. Unataka matiti yaweje? Huyu ameshazaa. Huyu ameshazaa. Akienda kutengeneza, akienda kufanya surgery tena mnamuongea surgery sijui ni nini, kazaa, matiti lazima yawe hivyo. Kwa hiyo mnataka yaweje jamani? Akienda kutengeneza kafanya surgery, mnapiga tena kelele. Watanzania binadamu hatunaga jema. Ukifanya hivi unaongewa, ukikaa kimya unaongewa, ukijitoa mtandaoni umeishiwa, ukirudi mtandaoni show off. Jamani, mtu afanye nini? Watu wa mtandaoni jamani, mwacheni kuwafuatia watoto, watajiua, watakufa kwa stress jamani, sio poa. Wanasema kwamba kwa Likiloze wasema kwamba aisee, kama imeshindikana kwa huyo mtoto aende kwa Likiloze, maana yule ndo anawapa kiki na wanafurahia wenyewe, wamepata mabwana. Maskini wa Mungu, hadi naonea huruma aisee. Naonea huruma, sio poa. Wanasema kwamba kama ikishindikana, okay, so kwamba used, so kwamba east eat and learn ndio hiyo inaitwa, walitumika halafu wakakimbiwa. Wanasema kwamba the boy is still growing. Wanasema kwamba bado kijana watu wanakuwa maskini, wasimchezee wakamharibu. Tanasha endelee kupambana na wakubwa wenzie. Wanasema kwamba the boy, okay, anasema kwamba atakuja tena kuwekeza Kenya, kaeni tayari. Wanasema kama I say Alex play, anasema Alexa play hit and learn by Lydia Jasmine, okay, kwamba Alexa play hit and learn by Lydia Jasmine. Hiyo ni ngoma naipenda sana, unapiga afu mtu anakimbia. Wanasema kila kitu kina mwisho jamani, but this is so fast. Hii imeenda haraka sana, yaani Tanasha na huyu mwamba kuachana imeenda kwa spidi, sio poa, haraka mno, haraka sio poa. Sasa kwamba da ise mambo ni moto sana kwa kweli. Hata mimi nashangaa hili penzi lao limeishia wapi? Mbona haraka sana? Mbona ghafla hivyo jamani? Kulikoni? Mbona ghafla hivyo jamani? Kulikoni? Mambo sio mambo, mambo ni burudani. Sasa kwamba aise na wewe unapenda kuwafuatilia jamani, hadi sio poa. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Team Zari wakimwongelea Tanasha Donna Oketch kwamba mpenzi wako Omah Lay ameishia wapi? Mbona mlikuwa mnajidai sana Team Tanasha, oh nini Tanasha amepata mwanaume, amepata nini? Ameishia wapi jamani? Acheni hizo mambo, kaeni kwa kutulia, mpunguzeni shobo, punguzeni midomo, mtakuja kuaibika. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe comment yako sasa, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.